Ukija kwenye usiku wa Haji Manara kwenye birthday party yake bwana, kulikuwa kuna mastaa wengi sana, na miongoni mwa mastaa waliofika pale ni pamoja na Faiza Ally. Huyu ni mzazi mwenza wa Joseph Mbilinyi, nazungumzia mbunge wa zamani wa jimbo la Mbeya pale. Wengi tunafahamu kwa jina la Sugu pia ama Mr. Two, cause ni msanii wa hip hop pia, lakini pia ni mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bwana Sugu. Sasa tunafahamu amezaa mtoto na mara nyingi amekuwa hawapatani patani, mara nyingi amekuwa akilalamika sana Faiza Ally kuhusiana na babake mtoto huyo. Lakini tuachane na hizo story, tuje kwenye usiku wa Manara. Sasa bibie bwana alipofika pale kwenye red carpet, miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ni pamoja na kuhusiana na mke wa zamani wa Haji Manara ambaye sasa hivi wamevurugana. Hapa nazungumzia Rushaynah. Unafahamu tayari ameshampa talaka moja na sasa hivi hawako tena pamoja, Manara na Rushaynah. Sasa aliulizwa Faiza Ally kuhusiana na yeye na Rushaynah vipi vipi, yani alimuonaje, anahisi tabia zake zilikuwaje na nini. Sasa Faiza Ally bwana hakutaka kukopesha, akaamua kuchana makavu pale pale live kabisa. Akasema bwana yule bibia bwana kwa kweli alikuwa na matatizo. Akatolea mfano kwamba hata siku moja aliwahi kwenda ambako alikuwa anaishi na Haji Manara, akaona kabisa namna ambavyo bibia anamchukulia Haji Manara kama hamuheshimu hivi. Kuna viashiria alivyoona pale, akasema hapana kabisa, huyu hafai kabisa kuwa mke wa Haji Manara. So kuna vitu fulani aliviongea pale, kaonekana kabisa yani hajapenda ama hakuona kama anapendezwa vile namna Rushaynah mke wa Manara anavyomchukulia mumewe Haji Manara, ni kama anamchukulia poa hivi, hamuheshimu hivi, umeona eh? So da interview ile ikatembea kinoma noma. So baadaye bwana, kesho yake sasa Faiza Ally bwana amekuja kuona kama bwana pale nilikurupuka bwana, kiukweli nilikosea. Ameamua yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuomba msamaha Rushaynah kwa yale maneno ambayo aliyazungumza pale kwenye interview. Sasa kwenye Instagram ya huyu Faiza Ally ameandika, natamani sana kujifunza kunyamaza jamani. Da Rushaynah, naomba nisamee sana, sikutakiwa kutia neno. Najua unanipenda na mimi nakupenda. Moyo wangu umejisikia vibaya. Waandishi mkiniona please muwe mnaniacha nipite. Mdomo wangu hauna breki. Mdogo wangu, kama utapata nafasi ya kunisamee, nisamee, naomba kutoka moyoni. Nisingepata amani kama sikuomba msamaha. Instagram ni chambeni tu, nimekosea. Ameandika hivyo huyu Faiza Ally bwana. Sasa watu mbalimbali wamekuja wame comments pale. Haya, nakutana na Malkia Kali anasema Bad Bagruru, mbona Mnyamwezi sana hanaga tabia yake Rushaynah huyo, au sio? Wema Sepetu anasema anacheka kama mazuri, mimi nakupenda sana Faiza wangu. Haya bwana, Faiza Ally anakuja anamwambia Wema, cheka tu mdogo wangu, ila najuta. Irene Paul anasema my humble wifi, you is amazing. Haya bwana, mwingine anasema wewe Faiza, hakuna mwanamke ana raha kwenye ndoa yake akakubali kuachika tena, msione amekaa kimya bubu, siku akiongea ni kimbembe. Ndoa za watu ziache kama ulivyo we mwenyewe, unalia na baby daddy wako kila siku na hatuwezi kutilia neno, hatujui labda unapitia mengi kuliko unayoyaposti. Wanawake mjifunze kupendana. Ningesema kwani umekosea nini da Faiza? Mie sijaona kosa, umeongea ulichokuwa unakiona na anakionyesha mbele ya mumewe bwana. Halafu wewe si ndio unawapa ushauri waliopo kwenye ndoa za mateso wajitoe, wasiwe katika ndoa kwa ajili ya show off, kumbe wanakufa ndani kwa ndani. Sasa unajuaje Rushaynah was not happy, ndio kajitoa sasa. Mwacheni tujifunze kusapoti wanawake wenzetu no matter what. Tena mnatetea mtu aliyesema akiongea na Rush atakunywa sumu, kwani mtu hana haki ya kutoka sehemu anayoona haimpi furaha? Umezidi bwana, na vile nyani haoni kundule, wewe heshima yako ipo wapi? Kama una heshima mbona hata ndoa ya mkeka huna? Mami, msishadadie ya watu, hauwezi jua ilikuwaje. Yaani wewe da. Mwingine anasema nilikuwa na kuangalia tu Faiza. Ndio maana vitabu vinasema ukienda kwa watu uchunge ulimi na macho yako, Rushaynah atakusamehe tu. Mbona hata hujakosea umeongea ukweli dada. Mwingine huyo, nini kimetokea? Haya bwana. Mwingine sema hujakosea kabisa, umesema ukweli wako, sema watu hatupendi kuambiwa ukweli. Mwingine sema kwa hili nimezidi kukupenda na wengine waige mfano wako, inaonyesha wewe sio mtu wa kuchukia mtu kwa mikumbo. Watu walivyo wengineo wanaogopa wataonekanaje, ili hali wanasimamia ukweli. Amecomment hivyo shabiki. Bwana, hichi ndicho kisanga ambacho kutana nacho Faiza Ally, lakini mwisho wa siku ameomba msamaha. Lakini bwana mtazamaji unaweza kutoa maoni yako pia, unaonaje kuhusiana na hili? Subscribe hapo kwa ajili ya story nyingi zaidi kupitia Msasa.